لا مبارك تبنا قلنا مبارك كان تكون قاعد.
Abdel Wahab Taya ni mfanyabiashara anayetumia baiskeli kufanya shughuli zake za biashara katika milima ya Nuba nchini Sudan. Anaendesha umbali mrefu kwa ajili ya kupata bidhaa ambazo anaweza kuuza katika soko lililoko kijijini kwake Buram. Katika eneo hili lililogubikwa na mapigano, kazi hii inakuwa na changamoto nyingi.
إذا جات الطائرة تقوم تجري بعد أحيانا تخلي البضاعة بتاعتك واطة.
Kama ndege inakuja, unaacha bidhaa zako ndani ya duka na kukimbia, na wakati unaporejea dukani katika eneo ulilohifadhi bidhaa zako, huzikuti.
بعد أحيانا الناس بينقلوا حاجاتهم، لما تجي المحل انت مخزن السيدة فوق احتمال تفقد حاجاتك كتير.
Ndege za kivita za Antonov ni ndege za serikali zinazofanya mashambulizi katika maeneo kadhaa na katika masoko kama hili tangu mapigano yalipozuka kati ya vikosi vya serikali na waasi mnamo mwaka 2011. Abdeli angependelea kuondoka na kwenda kufanya shughuli hizo eneo lingine, lakini hana jinsi. Kwa vile anaishi katika eneo linaloshikiliwa na waasi, familia yake isingekuwa salama.
ما في أي شغل هنا في البلد عشان نحاول نشتغل.
Sikufanikiwa kupata kazi katika maeneo haya ya milima, kwa hiyo nilikuwa nikifikiria kufanya kazi kwa kutumia baiskeli.
وهو فكرت قلت يا أخي أنا أقعد أتجاسف بالعجلة.
Milima ya Nuba inayoshikiliwa na waasi haina mawasiliano kabisa na maeneo mengine. Mara nyingi mazao yamekuwa yakilengwa na mashambulizi ya mabomu na watu wanapambana kupata mahitaji ya lazima ya chakula. Ni hatari kusafiri katika maeneo yanayoshikiliwa na serikali. Wanajeshi wa vikosi vya serikali wasingeweza kuruhusu mahitaji yoyote kwenda katika maeneo yanayoshikiliwa na waasi. Kwa hiyo Abdeli anaona bora asafiri kwenda Yida, Sudan Kusini, na huko anapata bidhaa ambazo hawezi kupata katika eneo la Buram.
إما الأصناف أنا اللي بجيبها من إيدي مثلا بجيب يوم وسجاير وفي عصاير، في منه برضو السفنجات، لكن أنت بتغامر وتمشي في محلات صعبة شديد.
Napenda bidhaa walizonazo Yida kama kahawa na sigara, lakini unahitaji kusafiri kwenda katika maeneo yaliyo hatari.
Inamchukua Abdeli na kaka yake siku 2 hadi 3 kufika Yida, ambako hununua mahitaji ambayo analenga kuwauzia watu wa eneo lake. Baada ya mvua kunyesha, njia huwa na madimbwi ya maji na mara nyingi pia kuna kuwa na waporaji. Wakati wa kipindi cha mapigano, bidhaa za Yida huwa za ghali sana, lakini hata hivyo Abdeli halengi tu kupata faida.
فائدتها بسيط زي جنيهين 3 جنيه أنت بتلقاها وتشكر ربك، لكن أنت بتجيب عشان على الأقل تنقذ بها الناس.
Faida yangu ni ndogo sana, unapata paundi 2 au 3, na namshukuru Mungu kwa hilo.
Abdeli hubadilisha aina ya bidhaa anazouza kulingana na mahitaji ya watu. Kipindi hiki baada ya msimu wa mvua, watu wengi wanaweza kujitafutia chakula wenyewe, hivyo Abdeli mara nyingi huuza kahawa.
أصلا لو في الدنيا بقى بخير أنا ممكن شغلي ده أنا بطور بخلي شغل بتاع العجلات، أنا بحاول بشتري حاجة ثانية إذا ربنا وفق، ممكن بشتري لي موتر.
Nitakapopata mafanikio nitaboresha kazi yangu na kuachana na njia ya kutumia baiskeli katika biashara. Hivyo nitanunua pikipiki na pengine hata gari.
Kama walivyo watu wengi wa Nuba, Abdeli anapendelea amani ipatikane nchini mwake ili yeye pamoja na familia yake waweze kuendesha maisha yao wenyewe na pia kwa ajili ya kizazi kijacho.